Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti hii ya 23/24. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya nami nimeweza kusimama na kuchangia bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba na mimi nizungumze kwenye hizi barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona wenzetu wa kusini sasa hivi wanasherekea, wanashangilia, wanasifia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo maeneo ambayo na sisi tumekuwa tukipiga kelele sana kuhusiana na barabara angalau za kuunganisha mkoa na mkoa ama wilaya na wilaya ambazo bado ni changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba sana kwa Wizara ya Fedha. Tunayo barabara ambayo inatoka Mpanda inapita Kaliua kwenda Kahama, na ningeomba sana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi naye atusikie kwenye barabara hii. Tumeshapigia kelele sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo kwanza iko pembezoni. Lakini pili, mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo ina wakulima wengi. Yaani sisi shughuli zetu za kutuingizia kipato ni kilimo. Sasa kama tunalima sana, halafu tunakuwa hatuna barabara kwa ajili ya kusafirisha mazao yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo kwa kweli haliwezekani. Kwa hiyo na sisi tuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaomba barabara inayotoka Mpanda kwenda Kaliua kufika Kahama, tunaomba na sisi ijengwe kwa kiwango cha lami ili iweze kurahisisha usafiri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna barabara ambayo inatoka Tabora mjini inakwenda Bukene kupitia Mambali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara nimeiongea sana. Mheshimiwa Naibu Waziri hapa aliniahidi mara kadhaa kwamba hii barabara itajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri atusaidie katika bajeti hii, angalau hata kilomita chache ili zingine ziweze kuingia baadaye, na kuomba sana tusaidie ili kuweza kusaidia wananchi wetu wanaotoka Tabora, badala ya kuzunguka kwenda mpaka Nzega ili waende wakatokea waende Kahama, wapite hapa, wapite Mambali Bukene waingie Kahama na mwisho wa siku wanafika mpaka Mwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, itatusaidia pia kupunguza nini safari kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusiana na hili ongezeko la kwenye masuala ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna safari ndefu sana. Kama mpaka sasa tunazungumzia ongezeko la kutoka dola 1310 tumefika 2527 kwa nchi yetu ya Tanzania yenye vivutio vya kutosha, yenye vivutio vizuri, yenye mambo mengi ya ajabu, mpaka leo tunazungumzia 2527. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna safari ndefu. Tunasema tuko kwenye asilimia 93. Tanzania sasa hivi tulikuwa tunazungumzia 180 mpaka 200 huko asilimia. Kwa jinsi tulivyokuwa na vivutio vizuri, tulivyokuwa na vivutio vya kutosha, tulivyokuwa na maajabu mengi katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe Wizara ya Fedha, huku mnapata fedha, na nilishawahi kumwambia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ukitaka kula sharti uliwe. Mheshimiwa Waziri wa Fedha anachukua fedha katika hizi taasisi, lakini fedha hazirudi kule Mheshimiwa Mwenyekiti kwenda kutekeleza majukumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, TANAPA sasa hivi wanahifadhi 16. TAWA Mheshimiwa Mwenyekiti wana mapori ya akiba ya kutosha. TFS wana misitu chungu nzima. Sikwambii na huko Ngorongoro, lakini kote huko Mheshimiwa Mwenyekiti tunakusanya mapato, lakini katika mapato yale lazima tufike mahali tukubali kutoa ili tuweze kutengeneza tupate zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, namwambia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, huku kuna hela, huku fedha ipo, lakini tuwekeze ili tuweze kupata tija kwenye hii swala la utalii. Kama Mheshimiwa Rais aliamua kwa dhati ya moyo wake kutangaza utalii, kazi aliyoifanya ni kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi kama wabunge tunaendelea kushauri wizara iangalie kwa jicho la tatu kwenye hii sekta ya maliasili na utalii ili tuweze kuongeza mapato, lakini pia yaweze kuwa na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ya maliasili ina changamoto nyingi, ikiwepo wafanyakazi wake kulalamikia maslahi yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waangalie namna gani ya kuweza kuwasaidia watumishi hawa kuhusiana na maslahi yao. Wanafanya kazi ngumu, wanafanya kazi hatarishi. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme nilimewahi kuhudumu kwenye kamati hii ya maliasili, nimejionea mwenyewe. Kuna maeneo unakwenda Mheshimiwa Mwenyekiti unasema hivi kuna askari wako huku wanafanya kazi, unaambiwa wapo wanafanya kazi. Sasa kwa nini tusiwaangalie na kuona namna gani tunavyoweza kuwasaidia ili kuweza kuongeza maslahi yao? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hizi zinafanywa na wote, ni za aina moja, sio tofauti, lakini maslahi yao wanalipwa tofauti tofauti. Sasa hii inavunja moyo wale wengine kufanya kazi, kwa sababu wanaona kwa nini wengine wapate zaidi kuliko mimi wakati kazi tunayofanya ni ya aina moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Wizara ya Fedha, liangalieni hili jambo, ondoeni matabaka ili kazi ziweze kufanyika kwa ufanisi. Kuna wakati mwingine saa zingine mnasikia watu wanauawa, wanyama wanakufa, saa zingine watu wanakasirika, wanaona ngoja na mimi nilale zangu bwana, kwani nini? Lakini mkitengeneza mazingira mazuri kwa wafanyakazi wa sekta hii ya maliasili na utalii, mimi naamini kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaongeza mapato kutoka hizi dola 2527 tutafika mpaka dola 5000 na kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu kwa wizara, niombe sana wakichukua fedha wapeleke fedha ili kazi ziweze kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta hii ya utalii zipo taasisi za utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi taasisi haziguswi kabisa. Yaani hata ukifika bajeti yao yenyewe pia inakuwa haieleweki. Kwa hiyo mimi niombe sana kwenye Wizara ya Fedha, angalieni hizi taasisi za utafiti ili ziweze kufanya kazi zao vizuri na waweze kuongeza tija katika swala zima la utalii katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapokuwa mwanasiasa ni lazima uwe unaangalia mambo yote yanayoendelea, unasikiliza, unajua kwamba wapi nini kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi katika harakati zangu nilimsikia Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Chongolo akiwa Kondoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro inapunguza sana kasi ya uchumi katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hatukuwa makini, huu uchumi tunaoimba utaishia kwa watu ambao huku mjini tu, lakini kwenye maeneo yenye migogoro tutausikia kwenye bomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Chongolo alikuwa kule kwenye pori la Mkungunero. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale mawaziri 8 walishakwenda na pori lile wakasema kwamba tayari wameshalishughulikia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi tunavyozungumza wananchi wamekwenda kulalamika mbele ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM. Nazungumza hivyo kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Tabora tuna mgogoro uliopo Kaliua. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro huu hauna sababu hata kidogo. Mawaziri 8 wamekwenda katika jimbo la Kaliua, kata ya Ukumbi Kakoko na Usinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawaziri hawa walisema hawa wananchi Mheshimiwa Rais ameruhusu waendelee kukaa hapa hapa na ikiwezekana waongezewe na maeneo mengine pale, kwa sababu serikali haina mpango wa kuyachukua. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujali wananchi hawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha ajabu mawaziri 8 wameondoka, kinachoendelea huko ni mgogoro ambao Mheshimiwa Mwenyekiti mtakuja kusikia mauaji ambayo hayana hata sababu zozote za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia uchumi lazima uwaguse Watanzania wote bila kujali watu wanaishi wapi. Sasa hawa wanaoishi na migogoro ambao hawajui kesho yao itakuwaje, leo Mheshimiwa Rais ameruhusu wananchi hawa waendelee kubaki, lakini anakuja mwingine ndani ya serikali hiyo hiyo anapinga wale mawaziri 8 walivyokuja na kauli ya Mheshimiwa Rais. Sasa ili tuseme hii serikali iko tofauti ama shida ni nini? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme hili ili mjue kwamba tunapozungumzia bajeti humu, tunapowasemea Watanzania, tunapomshukuru mama kwa kuleta bajeti ya Watanzania, lakini ajue kuna Watanzania ambao hawanufaiki na haya tunayoyazungumza kwa sababu ya migogoro walionayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana kama inawezekana watenge fedha ziweze kusaidia Hii migogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti, iweze kupungua.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 10.
Imeisha. Asante sana Mheshimiwa. Waheshimiwa wabunge, kuna wageni waliopo bungeni muda jioni hii. Wapo mgeni wa Mheshimiwa mbunge, mgeni wa Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge ambaye ndugu yake kutoka Kakonko mkoa wa Kigoma, ndugu Asha Chubwa.